Najua kuna baadhi ya vitu kwenye maisha vinavyokutesa, vinavyokuumiza, vinavyokufanya unajihisi wewe ni kama ambaye Mungu hakusikii, vinavyokufanya unajihisi uko duni. Lakini hebu ngoja tujiulize swali hili. Ikiwa anaweza akabariki mtu akiwa bado ni mfungwa. Yusufu alikuwa ako gerezani, Yusufu alikuwa ni mfungwa, lakini bado tunaona Mungu akamtajirisha, akamfanya kuwa mkuu pale pale alipokuwa mfungwa. Basi na maana Mungu anaweza akanyoosha mkono wake akakuokoa hata kama uko katika hiyo hali ambayo unaona uwezi ukaokolewa. Jambo lingine, ikiwa atafungua Petro, atamfungua Petro pasipo hata na stakabadhi zozote, pasipo hata na bondi yoyote, pasipo hata na lawyer yoyote, ikiwa atamfungua Petro kwa kutuma malaika tu, jiulize ni kifungo kipi ambacho hawezi kukufungua. Angalia pia, ikiwa atamfungua Paulo na Sila, wewe kwako itakuwa ni kifungo gani asichoweza kukifungua? Ikiwa alifanya njia kwa mtumishi wake Musa pahala palipo na maji mengi, ni nini ambacho Bwana hawezi akakufanyia njia? Na ikiwa pia alimpatia Esther mamlaka ya kukuwa mkuu licha ya kwamba alikuwa ni yatima, basi usiseme eti wewe huwezi ukabarikiwa kwa sababu hauna baba ama hauna mama. Hapana. Na ikiwa pia aliweza akamlisha Eliya kupitia kunguru, ni nini ambacho kinashindikana kwa maisha yako Mungu kukufanyia? Nataka uinue imani yako siku ya leo, maana Biblia inakuambia katika kitabu cha Marko 9:23, yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Jina la Bwana likapewe sifa. Nataka ujifunze kumwamini Mungu. Ujue kwamba Mungu anaweza akafanya jambo lolote, muda wowote, sekunde yoyote, mahala popote, tena kwa mtu yoyote. Weka imani kwa Mungu, utauona utukufu wa Mungu. Barikiwa sana. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka, na pia napenda ushare ujumbe huu pamoja na wengine ili viwango vya imani viinuliwe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Shalom.